Hivi jamani, kweli kukaa kote kule nashindwa hata kugawa kombe la maji ya kisimani?
Hapa maneno tu.
Ni hatari. Shwari lakini.
Ate salama.
Shwari, sijui ukoje kwanza.
Ji, kimya. Eh?
Hatari ni kwanza nyie. Pongezi kwa ASHA BOKO. Jamani, ASHA BOKO kabadilika.
Ndio.
ASHA BOKO katulia. Upo bwana alompata sasa simwache. Tena mgande kaluba jangwani. La mapenzi mpate mpenzi anayejua kupenda. Mpaka nasikia raha mwenyewe ananitia hamasa na mimi nitafute huyo bwana nikae ndani.
Usiku tu utafute bwana kuweke naye. Si ndio mpaka bwana uendane naye?
Wewe.
Mimi huyo. Unajua kama mimi
Aka.
Unataka uzae? Unataka uolewe?
habari ndio. Nataka niolewe baada ya kuolewa kuzaa.
Lishazi wewe?
Habari ndio hiyo.
Haya, tungoje Mungu tu wakati wa maamuzi yake, parapanda lipigwe mashariki kusini
Ni mambo yake meusi.
Sio mzee wa mapinduzi.
utaolewa. Na wewe shoga yangu.
Mbona muombeza kumema wewe?
Bahati ya mwenzako silalie mlango wazi.
Ndio nakushangaa wewe.
Sasa kama ASHA BOKO kampata mtu wa kuishi naye, muache aishi naye. Na ukifusi mapema kuolewa mama litatoka jini magharibi huko ukae nalo.
Sifosi ila natamani, nimesema natamani na mimi nipate huyo bwana animiliki nikae
Hebu
Mimi nina
ndani.
sikia.
matatizo gani?
Aka.
Hebu achana naye huyu.
Oh, sio choice yangu.
Watu na six pack zetu hapa kijijini. Nina matatizo gani?
Alo.
Ilo tumbo lake basi.
Tumbo la nini?
Utajua mwenyewe.
Hizo ila.
Ah, nipishe kuna mapengo yako utafikiri mlango wa gereza.
Unasema
Wewe.
tumbo hili kama la bwana wake.
Sikia.
Mwizi wa madafu kijiji kizima anajulikana.
Hebu sikiliza na bwana yeye.
Hebu nyamaza bwana. Ah, vipi?
Ah, mtazame kwanza kule.
Afu nimeshangaa. Nilivyokuja najiuliza kuna msiba. Huyu nywele tano shoga yangu naona huku nyuma maburungutu. Nikajiuliza inakuwaje unatembea na genge kichwani?
Kwani wewe vipi?
Fasheni.
Wewe ujioni kwa kichwani?
Na nini?
Una nini kitu gani?
Mimi nywele zangu za msimu mama.
Na sijui nani kamwambia kofia kapendeza. Maanake haitoki kichwani hii sijui wiki ngapi.
Tumegewa watu sita tu Tanzania.
Baba, sina mwamvuli
Ya Magufuli kwenye kampeni.
Ah, babu wewe.
samada.
Watu sita. Kuna Diamond, Zuchu, Alikiba, Malomboso, mimi.
Ai, ai.
Watu sita na Harmonize. Kofia ya nchi unataka kuisema vibaya?
Kinara kuongeza sasa nikakiboga nikakusuuza hapa.
Sikia. Nisikilize bwana.
Oh.
Hebu achana na huyu bwana. Hivi ulimuona kwanza ASHA BOKO hizi mbili tatu hizi?
Sijamuona.
Shoga yangu kawapambe kadamshi.
Lazima adamshi.
Mama usiamie na ile rangi.
Sasa huyu wa safari ndio ASHA BOKO. Yule alikuwa.
Tena kakipata kibwana, kile kibwana kina nguvu sijapata kuona. ASHA BOKO anabebwa mgongoni mpaka chooni. We!
Yaani huyu anapenda kudakia mada huyu.
Mahaba ni uwe maji ya iliki.
Sasa tunamsifia mtu.
Sasa mimi nimaliza.
Haya tuendelee.
Shoga yangu lazima apendeze.
Anatibua nyongo huyu. Kapendeza mtoto tukimwangalia mashauri.
Kwanza mwanaume anajua mapenzi. Hilo moja. Mwanaume ana hela. Yaani vitu vyote kavipata sinenepe kwa nini? Mtoto kike anajiachia kama la saa 4 muda wote.
I say
Na lazima nenepe maana yake ASHA BOKO kwa mwanaume nimependa kitu hiki.
asikudanganye mtu.
Kimoja.
Kama ingekuwa enzi za zamani, wamekutana manabii kwa manabii. Maana wote weupe.
Kwa nini? Ndio. Wote weupe.
Usiku haina haja hata ndani.
Sasa je.
Sasa mwenzangu na mimi hapo. Kwenye kutamani na unatamani kuolewa.
Ha!
Si nyota ya mtu tu, kwa nini mtu?
Punguza vipoda hivyo, vimtimti vya kienyeji hivyo kutwa pa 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 pa, mwisho wa siku unaota manyusi.
Sabutu.
Tangu nimefika hapa. Nusu saa inaenda.
Unataka nini?
Sielewi. Tuko bize na maneno.
Uelewi nini?
Yaani hapa porojo.
Hata kusema huko tusije kidogo moshi umepita kwenye mabati unatokea njia mbili wapi?
Wewe hujui kama mgeni njoo mwenyeji apone.
Bize na maneno.
Wewe umekuja mgeni ndio utuwezeshe.
Basi umesikia? Huyu ndio kinachomleta. Ajifanya kija maneno mengi kumbe na vizia kula. Hapa hamna kula, upo babu.
Hapa shoga yangu.
Hapa mdomo tu kula huko.
Sio kula. Yaani hapa kauli mbiu mgeni njoo mwenyeji apone.
Bado ndio hiyo.
Basi sawa, mimi naenda kwa Asha mara moja, maana yake aliniambia na story na mimi
Ah, ndio uende.
Haya.
Ah, fanya.
naenda na najua kwa Asha nitapata.
Wasalimi, nenda.
Sawa.
Unaenda wapi na hiyo sura?
We.
Wewe vipi?
Jamani.
Ha,
Mbona
Nimesahau.
wewe vipi?
unajiendekeza vibaya?
Unakosa chakula ni sura beba.
Tulozoea kubeba vitu maisha kijijini.
Kakosa aibu. Ai.
Vipi shoga yangu?
Poa.
Ndo kabili yaka.
Hebu niachie mie. Kabili hapa unalipaga wewe. Bwana wewe. Ah.
Mwam vipi bwana? Mwam.
Wewe mtu mzima kisheti.
Mwam. Vipi bwana?
Mume wangu si unaongeleshwa au?
Ah, sasa huyu kaja kufanya nini hapa? Mimi mahaba, mimi nataka mahaba, sasa kuja kufanya nini?
Eh.
Muda mahaba mnakaa mnapiga piga story.
Kwa hiyo wewe muda wote mahaba huna kazi wewe.
Mimi mnapenda umbea nyinyi, hamna mambo ya kufanya bwana. Ah.
Kwa staili hiyo shoga yangu weka fence. Maana mahaba ya nje kama hivi wakipita watu hapa mtihani.
Eh.
Weka fence.
Nilikataza ushoga na wanaume.
Ushoga kwani mimi shoga?
Nilikataza ushoga na wanaume. Endelea.
Sasa hapo kwenye kunikataza ushoga na wanaume, amekukataza ushoga na wanaume, ilibidi ukataze ushoga na wanawake.
Ndio maana yake.
Kwa sababu gani? Mimi hapa mguu huu unavyouona nimetoka kwa kina Licious. Licious na mwenzake Ashura.
Kuna nini?
Mwenzangu we.
Vigodoro sasa hivyo.
Watoto wabaya wale. Asha, watoto wabaya sijapata kuona.
Wamefanyaje?
Tema mate Asha kabla sijaanza imada.
Tu.
Mwenzangu, watoto wabaya sijapata kuona. Shosti. Watoto wale unavyoamini wanasema ASHA BOKO kaolewa na mtoto mdogo. Anataka kuolewa na mtoto mdogo.
Kwa hiyo wao walikuwa wanatakaje sasa?
Nashangaa. Mimi nikamwambia bwana dadangu katulia, yupo kwenye maisha yake vizuri, hiyo haitoshi.
Lakini wewe, mimi nakuuliza swali.
Ndio.
Niambie ukweli, wale kwa sababu mashoga zangu mimi nawajua.
Ndio.
Kweli wanaweza wakaniteta mimi kweli?
Wamekusema vibaya.
Kwa sababu wananisupport kwenye vitu vingi tu.
Ili wamekusema vibaya, inafikia watu wanasema iko kibwana chake ASHA BOKO kina kichwa kama mkebe wa cherehani.
Bwanangu mimi.
Huyo alokuwa naye.
Mbona mwanamume handsome kabisa huyu jamani huyu? Wewe unapomwangalia unamuonaje?
Na handsome kweli, ninavyomwona handsome kweli, yaani nikimwangalia yeye na wewe kama baba mmoja mama mmoja, kama mtu na kaka yake.
Kwa hiyo maneno yako umeongea wewe.
Wao!
Mbona hapo unabadilisha mada, unasema mimi na huyu baba mmoja baba mmoja.
Sina msifia kwamba mzuri, namsifia mume wangu mzuri.
Wewe mpumbavu nini wewe?
Aya basi samahani.
Wewe uone mpengo wako huo.
Sawa.
Utafikiri nani chocho
Na mke wangu,
Tunaenda,
nani ya benki.
na mke wangu.
utaathirika huko mbele.
Ningekuwa bado sijarudi nipo Mombasa ningeshamuoa huyu.
Niathirika pale pale shaathirika tayari shaanza kutumia dawa.
Ungesha?
Ningeshamuoa kama ningekuwa bado nipo Mombasa, ningeshamuoa.
Sasa wamesema wewe unaogelea hapa.
Hata hapa inawezekana oa tu.
Wamesema wewe unaogelea.
Mke.
Lisha zikasema huyu ukiwa naye ukimfunika na ziwa pumzi hana, anaogelea hapo.
Unaruhusu? Unaruhusu wewe mke wa pili sasa hivi hapa unaruhusu?
Mbona unaongeza ongeza maneno na inaonekana kama labda wewe ndio unaongea.
Mjini kutamu, watoto ndo wamesema.
Ehe. Naomba mbaki huko huko mlipotoka huko. Nyie sio mnajifanya mbea nyinyi. Nyie mashoga zangu mimi. Mmeamua kunichamba mimi.
Asha kwanza, Asha subiri kwanza nikae.
Kuniteta. Kae, njooni mkae.
Acha kasikia.
Leo nataka niujue umbea hapa.
Wanakaa wanakusema mwenzenu kayapata maneno kwa majirani. Kwa mnamsema.
Tulia baba, mbona unatetemeka kabisa ziko jikoni. Kitu gani?
Haya ndugu zangu nyinyi, tulia.
Nipo kimya.
Tulia kama unanyolewa.
Ndugu zangu nyinyi, mnashindwa kuniita, kuniambia shida yangu mimi. Mnaenda kuniteta itasaidia nini?
Sisi tukutete wewe.
Nyie watu wawili mmeenda kuniteta mimi hapa.
Udugu nyamaza.
Makubwa.
Sikiliza nikwambie dada. Bwana huyu na madevu yake nyamaza.
Kwani mimi jamani Asha?
Mbona siwasi una siwasi kukwambia.
Kitulize.
Kwani mimi?
Kitulize. Mbona jishtukie babu, tulia.
Kasema mnamsema, kamtaja Lijonjo, umemtaja Lijonjo?
Subirini, subirini, subirini.
Mbona bwata?
Sio mimi.
Subirini, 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 subiri, subiri.
Nyamazeni niongee.
Huyu bwana mimi nimekuja kwamba maneno na Lijonjo.
Vipi?
Nyinyi hapo mlikuwa mnasema hivi kwamba mimi mwanamume wangu mdogo hatonioa, hanitaki, ana wanawake wengi, wanawake anakuwa na mashupu yao hapa mjini ili akutake yeye iweje, sijui na nini.
Shoga huyo
Na akasemaje tena yule mwembamba kabisa akasemaje, mwanamume mwenyewe nilikuwa nampenda yule,
Hebu kwanza mkaa vizuri.
Ai.
nilikuwa nataka niwe naye mimi.
Astaghfirullah.
Do?
Yule mtu mzima kisheti yeye ndo karibu maneno.
Baba mbaya wewe kweli mchawi, ndugu jirani anatumwa.
Unasema yani huyu anaanza kukutongoza wewe, mimi ndo nikaingilia mapenzi yenu.
Subiri. Dada, samahani.
Lijonjo ndo kasema.
Huyu ndo kaya bwatayo, ndo kaya mwagayo.
Huyo unamwona pua kama nani? Mlango wa jela ndo alosema.
Pua kama ndala ng'ombe, subiri, nyamaza. Bwana huyu mwenye kidevu kaembe maji katukuta pale tumekaa tumetulia tunapiga story.
Naomba niende chooni.
We, tulia.
Tulia.
Kaja umenibana.
Tulia.
Kojo hapo hapo baba, tutasafisha.
Fanya hiyo swali fanya hiyo swali yako, fanya kama utipoti.
Fanya kila kitu hapo hapo, jimalize. Mwanaume uliokosa haya wewe, mtazame pua zake zilivyomzibuka utafikiri nguruwe.
Malizia kila kitu kwenye mwili wako.
Hivi wewe umekosa haya wewe? Yaani umejitoka na kidevu chako hicho ngwebe ngwebe, eti nge nge nge.
Alafu mwana alivyotulia katulia kama Robocop.
Sura fanya ni ngwe. Shoga yangu kaja.
Yuko kama robot.
Limemshuka, hasa naongea nini?
Nyamaza shula nimpe kaja. Mimi tena jamaa shoga yangu Asha kabadilika sasa hivi tangia apate yule bwana. Katulia tena mashallah sio Asha yule.
Mashallah.
Sidangi sasa hivi nimeacha.
Udangi wala nini? Akadakia bwana huyu mwenye meno yenye space. Akasemaje? Kwa yule mwanamke alomwa mdogo mdogo lakini ana nguvu. Anambeba Asha mgongoni, anaenda kumuogesha mimi tena huyo.
Yeye tena huyo.
Ehe. Aya nikamwambia hivi sio kama wewe usijua maba mwanaume kidigo. Upo. Nakusifia wewe hapa shoga yangu.
Wadigo mzigo. Kwa hiyo wadigo mzigo au?
Ehe. Wewe Mwamwinyi.
Mama usinigombanishe nao.
Wanapenda mwinyi.
Huyu tumeongea ongea pale basi subiri niende kwa Asha.
Mimi sipo.
So, kumbe huyu anakaja kuja sasa sikiliza. Huyu dada yake sijui mimi nimpe unyago. Si hajafundwa huyu. Huyu mwenye macho kama yametoka kusema kwa bwana nyama kwenye koo.
Tena mpe.
Bwana wewe, wanaume usiokuwa na haya wewe, umbea ulokujaa.
Asha na kiwembe nikate nyuzi.
Sura kinyeusi kachungu cha albadili.
Tena. Domo lake basi.
Yani kaja yani he.
Jamani, tunaimaliza hapa. Mke wangu, mimi nakupenda sana. Ila kwa hili naomba uwe mke wa pili.
Hey.
Naomba uwe mke wa pili.
Sikiza nikwambie mume wangu.
Sheria ya Tanzania hairuhusu mwanamume na mwanamume kuoana. Kwa hiyo huyu tutakachomfanya huyu tumtwange hapa watu wote ili siku nyingine umbea asiupeleke.
Njia mbea.